Guys, hi my people, hi my lovely people. Welcome back to our YouTube channel CCU, yani chama cha umbea. Nyinyi ni wa maana sana. Before tuendelee guys, make sure ume like, ume comment, ume share, ume join na involve watu wengi wa join, si ndio?
Yes.
Utamu ya umbea ni kujoin, watu wakuje kwa wingi, ni kama chama. Unaonanga hata chama ile ya mtaa 200 200 unaitananga wengi wengi, ndio at least watu wakitoa so mkiwa 200 200 huko na ka 1 million. So pia kwa umbea tuitane wengi, tuitane wengi ndio tupate udaku mingi na mshene mingi. Otherwise wiki imekuwa mzuri. Umeendeleaje brother?
Mimi niko poa.
Uko poa?
Yeah, happy Father's pole. Wewe si father.
Yeah, happy Father's Day to me.
Ah, ushaicheza role ya father?
Yeah.
Happy Father's Day.
Thank you so much. Happy Father's Day too.
Thank you so much. I'm a father.
I know you are a father. Wewe ni mtu mwenye sahau ukioa game itaanza 1-1-0.
Yeah, 79-0. Yani inaanza kama nimewini ligi.
Opwesi deadbeat. Opo unakuanga present.
Eh.
Are you sure wewe si deadbeat?
Ah, uzuri niko uhai.
Mbona hujapostiwa?
Si lazima.
Ah, ladies they post wanaume wenye wana play role kwa M-Pesa.
Mimi sitaki kupostiwa, mimi mtu asinipost.
Mbona hujapostiwa? Ukiona hajapostiwa lazima kamekuwako deadbeat man.
Hakuna. Happy Father's Day to anyone who is playing a dad's role.
Yes, nimeona wengi walikuwa wana post.
Yeah.
Nimeona mtu mahali amepost my father in law na ni msichana wa 22 years, yes.
Walai. Happy Father's Day.
Ameandika hapo daddy, ati happy ni daddy.
Walai, si ni, maybe ni daddy wake.
So nikachukua hiyo picha nikatumia boyfriend, nikamuuliza tuko na sister mwingine na uniambi, baby unajua huyu?
Eh. Unajua huyu?
Akasema hapana.
Eh.
Msichana wa 22 years, do you want me to call you mother in law surely?
Huyo utapiga.
Yaani mimi msichana nashinda mama mother in law.
Ni wewe ni mzee kuliko mama.
Imagine. Mtu amepost post umeona.
I make sense.
Ukiangalia mtu unasema ah, huyu si baba yake jamani.
Yeah. I make sense.
Ati happy Father's Day daddy.
Zilikuwa zinabamba, yeah.
Tukajua oh.
Na kuna watu pia wakufurahia ati tunawish hata watu ati single moms tunawawish happy Father's Day.
Yes, why?
Kwani ni vibaya?
No, it is good because wame play both role.
Yeah, ni single, yeye ana act kama dad na ana act kama mom.
Yeah.
Sasa walikuwa wanauliza siku ya Happy Mother's Day tunaweza wish pia mabuda.
Yeah, kuna tu wanaume pia wenye wanalea watoto.
Na unajua sasa ukiambia mtu ako na umama anaweza ukasirikia.
Ai, hapana jamani, kuna time ya Mother's Day tulikuwa tunaishia wanaume wengine Mother's Day juu walikuwa wana play role.
Role ya mom.
Yeah, amekaa na mtoto amemlea.
Yeah, usikasirike mtu akiwishiwa Happy Father's Day.
Yeah, tunaona hata mimi niliwishia baba Talisha happy Mother's Day, siku ya Mothers.
Yeye naye mimi naweza muwish.
Alikuwa anatunza Talisha, yeah.
Yeah, manzi kama ma, hiyo I know.
Yeah. Kama mama. So saa hii pia ikifika Father's Day, masingle mothers na some ladies.
Yeah. Tunawish hata pia ma single mothers. Hata kuna maanti wengine na hata big brother anakuwa kama baba.
Hata grandfather.
Hata grandfather. By the way, Jackie Chan mimi unajua yeye ndio Father's Day yake.
Happy Father's Day to Jackie Chan.
Juu yeye ndio alicheza hiyo role.
Happy Father's Day to Jackie Chan.
Yeah. Happy Father's Day to Jackie Chan, manze tunakupenda.
Ulituzalia tractor. Huku Kangemi imelima
Kangemi hata wanijui. Mimi wananionanga tu nikienda kazi na nikirudi.
Inaitwanga Ungem.
Unge.
Happy Father's Day Jackie Chan.
Uliza tu mimi huko mambo ya kulima huko. Unajua tena huko kuwekwa lami kila mahali huwezi lima. Ni ngumu.
Uwezi lima? Oh, shamba zote zimewekwa lami.
Ya inafaa hata ukikuwa unataka kuwa mjanja, lima shamba za mbali. Za hapa karibu wataanza kupigana mashamba.
Za mbali. Zinagongananga na unapata hapo karibu unalima inakuwa mzuri kuliko vile yako wewe unalima.
Ndio hiyo, so lima tu shamba ya mbali ndo hata unakawia kwenda unapata mahindi ilikomaa.
Yaani hizi mashamba.
You got me?
Happy Father's Day to all married men in the house.
Yeah.
To all wababas. Unajua kuna kitu mbaya nashtuanga wababas walime shamba na kukose kunyesha. Hapo ndio shida inaanzianga. Juu unaweza itwa kafada.
No, oh, kunaweza oh. Oh, unajua kuna ile kukose kunyesha, ile mvua kubwa ya kufagia.
Yes.
Kunyesha kale kadogo ka kufanya mimea imee.
Ime.
Na unajipatanga.
Na inawiri vizuri kuliko mahali unatoka. Hiyo kitu inashtuanga wababa sana. Anyway, to my fans, to my male fans in the house, Happy Father's Day. Na by the way, unajua tu mmefikiria tu Happy Father's Day ni siku tu ya wazazi wenye walikuwa wamezaa watoto ama wanaishi na familia. Happy Father's Day to these fathers.
Ah, ehe. Hiyo ni yako.
Kuna hao wanaume Nao kwa relationship. Umekaa na mwanaume for 9 good years na hamjawahi kuwa na mtoto. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu wa sure bet. Yeah, tangu serikali iungane na US walete sure. Huyo jamaa amekuwa na play sure sure sure. Happy Father's Day.
Ako tu sure.
Ni vile tu umekuwa tu mzazi lakini hujakuwa sure kama mtoto angekuja.
Ako sure.
Kunao wengine wamepromote ma chemist.
Ah.
P3.
Ni kwenda
P3 kama kuna kitu kikosangi kwa chemist na huwa inaenda sana ni P3.
tunaendea OB before kesi ianze.
Ndio hiyo. Kuna wanaume wameplay hiyo role ya mia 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 pale kwa P3. Happy Father's Day.
Ah, na we love you so much.
We love you so much.
Yeah.
Alafu kuna fathers wenye wanakuanga M-Pesa, they are dangerous in withdrawing.
Ah, wale ni unatoa ngapi?
Hapo kwa kutoa wako very keen. Yaani kama ile uko na mwanaume anajua withdraw, huyo usiai cheza na hesabu yake, wewe anaweza kuruka wakati wote.
Huyu anajua hadi siku zako.
Yaani hao wanaume wanakuanga sure bet.
Unasikiaga hapana.
Hapa huwezi shika.
Tuende tuulize duvet. Iliwekelee hiyo kitu hapo.
Na anarukanga vizuri, inafikanga sekta, ako nje.
Ni kama ushaiona mtu mwenyewe unaenda kufanyia mtu hivi tumbo, venye anarudingi nyuma.
Sure. Kwanza hiyo time yao, akina kwamba kama mtu anaweza tumia M-Pesa, wewe ni legend.
Huyu ni mnoma.
Hiyo time inakuanga na pressure, unatetemeka kama tuktuk inataka kuzima.
Ndio unafaa sasa.
Unatetemeka, unatetemeka. Yaani unatoanga wapi nguvu ya kuruka nje?
Hiyo hao ni wanoma. Hiyo nayo, hiyo hata inafaa wakuwe na siku yao kuwekewa kama sikukuu ya watu wa kutoa.
Sikukuu. Ay jamani, we value you.
Au ama tuweke kwa mashujaa day.
Mashujaa hao ni mashujaa.
Tuwasherekee kama mashujaa.
Na inakuanga sure bet.
Unatoa aje wakati unafaa kuwa ndo sasa una nini, unaingia.
Lakini kuna mtu nilishaona siku moja amepost status akasema my M-Pesa kana guro kamefika. Ni kama alifika mahali imeshika kwenda aruke nje, ikapata kwa barabara ishajiachilia.
Ama kapata kwa ukuta. Ama
Hiyo inataka skills. Hey, hey. Anyway, I'm still children lakini mimi usijaribu M-Pesa.
Pesa
Jaribu vitu kama sure bet. M-Pesa. Ay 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 ay.
kalitoka kama pesa ya kutoa.
Alafu najua sasa ukipata through M-Pesa unaweza kata kaita jina gani?
Eh?
Unaweza kaita jina gani?
Withdraw ndungu.
Anyway, happy Father's Day kwa wanaume wote in the house.
Yes.
Kama tujakutaja pole, but happy Father's Day.
Yes. Pole sana happy Father. Wewe chukulia tu hapo kwa hiyo.
Yes, wiki imekuwa poa, tulienda show ya Xavier, Arnold Xavier.
Siku manage.
Hey, yeah, najua ulikuwa event ya, oh, yeah, ilikuwa ya orphanage.
Ilikuwa mambo ya kuchukua uradi.
Thank you so much for supporting those kids.
Amen.
When you support my brother, may God bless you.
So much manzi.
Yes. Anajua kupika chapati. Ukiona mwanaume ni mpishi, kuna pande ingine hawezani ndio anajitetea hiyo.
Kwanza chapo. Ay, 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 ay.
Chapo. Na nilikuwa nasema sasa hivi najua nafaa tuanze business ya chapati na kuuza maswiti. Tunapiga tunaweka kwa ndoo, tunaenda kwa barabara, mimi nauza switi, wewe chapati.
Alafu tukisikia njaa.
Tukisikia njaa tunazikalia, tunakula.
Yes.
Tulienda show ya Xavier. Xavier is a comedian. Great, great comedian.
Msee mwanamnoma. Yeah.
Mos, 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 mama Milka, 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 ponge, ponge, ne, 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 ponge.
Mama Milka, Milka. Pongi, pongi, ponyo.
Ne, ne. Xavier, congratulations. It was amazing.
Ya manze, kama ilikuwa imeweza.
Yani alikuwa anaua bila hizo mavitu ya chua la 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 la, yeah, chua la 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 la.
Yaani anaua peke yake.
Alikuwa anaua peke yake.
Bila kuwekewa hizo ma sound effect ati ni oh, pua.
Alikuwa anaua peke yake na alikuwa amevaa suti ya green, alikuwa na kazi ya agriculture.
Bahati ya kuku na ng'ombe. Angeumwa.
Alikuwa anakaa vizuri, show yake ilikuwa amazing, many artists walikuwa pale, fans wali come through. Congratulations.
Yes.
Congratulations Xavier, you did a good job, yeah? Hujaniona kwa gown?
Yeah. Yeah. Umeweza kumanifest kwa ndoa.
Hiyo pete ya uchumba itakata kidole, atakuacha atolewa yule.
Hii hata hebu nione kama hii inaweza kata. Ah, hii ni kubwa.
Hii ni silver.
Hii before ikate, umekaa kwa hiyo ndoa hadi umetoka nini?
Ringos zinaitwa hizi ya kukunjana uso hizo.
Hiyo ni mashilingi.
Hapana. Uko na bahati alikununulia kumbwa na upate nafasi before ikate kidole. Uko karibu kugenya.
Alininunulia kubwa, lakini hii ni yangu pia maridadi guys, me I'm still children.
Oh.
Mi
So ni nani nini ilikuwa ya nini hiyo gauni yako?
gauni hii ni mara mbili sasa. Last year nilivaa gauni, hii mwaka nimevaa gauni.
Na ndoa inakuchezea.
Mimi hata ninashindwa ndaambia je Junior sijaolewa.
Mara ya pili aone.
Mara ya pili nimevaa gown makeup.
Ah.
Jamani,
Ni kumanifest. Ukiona chaelea
vyoo vimeundwa.
kiko karibu.
Lakini unajua kina kitu mbaya nipatikana na gown mara mbili alafu niolewe na kamustay.
Ai, utajificha wapi?
Inaweza uma wazee wa nyumba 10. Lakini unajua mimi naweza cheza naye nikiona post kidogo watu wanafikiri niliolewa na harusi, lakini ushago hata amini.
Ushago nayo haizi amini.
Jumari jenda.
Ah, mjapeleka ng'ombe kwa kina ng'ombe?
Ah, jamani. I'm not a cow. I'm not a cow. The man who will marry me, just know wedding first. Kama utaniacha after 1 week wedding.
Eh. Unaamini harusi?
Ah, mimi na harusi. Naamini harusi.
Kwa kina ndoa ni hapo watu wanaenda wakirudi.
Wewe acha kunisoma. Mimi I trust in wedding. In fact wedding yangu lazima ifanyike Nyayo Kasarani.
Hapo upigwe kofi.
Wedding yangu president must be there.
Eh.
Wasanii wote.
Akuje ashuhudie, washuhudie uongo.
In fact Curtain Raiser atakuwa Diamond.
Haya.
Alafu Jux ndiye atafunga. Ndiye aimbe this is God design forever you will be. Hapo kwa forever atoe. Nishaimbiwa forever nikawachwa. Tuende forever it is God design.
Waiua takaseo.
Aimbe this is God design. Baby, hapo kwa forever atoe. Nishaimbiwa forever nikaona vumbi. Sasa hivi mtu siye kuja kuniambia ati oh you will be mine forever. No. Sema you will be mine for 2 days. Ndaelewa juu kuachwa ni constant.
Wacha wasemange you will be mine until further notice.
Yeah. Eh?
Further anaweza notice hata after 3 days.
Eh?
Until further isikuwe ati mnasema for ati until death. Alafu mtu anakuacha kama hajajinyonga.
Oh.
Akuombea na huko gongwa na nduthi.
Ama na wheelbarrow. No, these men, they fear men. Take 99% of fear men. What a man can do, a woman can do extra better, but men, they are worse.
Mary ni makochi.
Yani men ni fundi.
Fundi kuja hapa tengeneza.
Mwanaume anaweza ambia side chick, ukiniangalia hivi nakaa kuwa na bibi.
Kabisa, imagine. Mbona hata nioe?
Imagine, mimi hata kuna mwenye aliniambia bibi yake amekufa nikamhurumia. Ndio nimpende. Baada ya siku tatu na misbehave naona ameweka marehemu na familia yake, ameandika hapo my beautiful wife. Why?
Wanaume anakuambia ati tunakaanisha tu na juu ya watoto. Huyo.
Me and my wife we are just friends. Friends na mimba inaingia.
Ati sisi ati ni ma roommate.
Ati roommate.
Ati tunasaidiana juu tuwezi hama juu ya watoto. Tumesema kila mtu alipe nusu nusu.
Hey men.
By the way, anipa tupendani hata ukimuuliza.
Men they can cheat. Hey, men they can cheat. Yaani kuna mtu ameshikwa na bibi yake.
Aya, by the way nimeona na huo bibi ni mzuri.
Ameshikwa na side chick. Imagine mrembo.
Bibi ni mzuri hadi anamwambia endeni tu, endeni mjibambe tu.
Yaani mjibambe hakuna.
Tutakaa.
Finally mmeenda. You can go. You can go. You can go and follow her. It's fine. Nobody's asking you anything.
Yaani nowadays tulivunjwa moyo hadi moyo imekomaa.
Imevunjika hadi ishasambaratika.
Nowadays we don't cry for love, we cry for money. Hakuna kitu mapenzi tuliachia, acha roho ipambe blood.
Na hiyo hata ndio poa, mbona unalilia mapenzi?
Kazi ya moyo ni kusukuma damu. Mambo ati I'll die for you my friend. Wachia KDF ndio wanakufia Kenya. Sisi mambo na roho wache isukume damu. Hii mambo ya wanaume kusema, hey, I'll die for you my friend. Kuna side chick hapa ameambiwa I'll give you the world.
Oh.
Na Kenya alishindwa kuhandle corona. Yaani jamaa alikuwa na confidence mpaka anapeleka side chick kwa ofisi.
Oi guy.
Na amewacha bibi nyumbani. Men, what is your problem?
Si umesikia nikikwambia saa hii mwanaume hata akiwa ameoa wanasaidiana tu.
Oh, you sharing.
Si ati ameoa.
Lakini unajuanga jembe inaweza vunjika lakini shamba ibaki hapo milele.
Eh? Jembe.
Jembe inaweza vunjikia kwa njia.
Si unaweka kijiti kingine.
Jembe inaweza vunjika lakini shamba inakaa milele.
Jembe uchomelewa. Jembe imesha katika noa watu fundi.
Na nikwambie, mkulima ndiye anaweza choka kulima lakini shamba haitachoka.
Unaelewa?
Lakini shamba tena ikilimwa sana inapoteza.
Yaani upoteze tu bali hata shamba ya kewewe inalima, unalimanga tu akitoa maji. Shamba ya kewewe chemchemi ya kweli, tractor zinapita tu maji inapita, lakini wanalima.
Minerals zinapoteanga, mimea inaacha kumea.
So man, ni vile tunakuanga na respect. You know, even me sahi kama if I'm a cheater, nikiingia kwa relationship utasema, "Hey, wacha nitulie kwa ndoa."
Lakini shamba inaweza enda kutafuta jembe.
Haiwezi. Jembe yenyewe ndio wewe unajileta. Lakini shamba mzuri huwa ina attract wakulima.
What do you mean jembe iko sawa inaweza lima hii na yaani hii mambo inaeleweka.
Lakini shamba ikikuwa mzuri ina attract wakulima.
Wewe ushaona ugali ikipika mwiko?
Ni mwiko inapiga ugali lakini unga pia inaweza attract mwiko.
Ah ah.
Yes.
Mwiko ndo ina attracting unga.
Wale watu mko na mwiko jamani, stop cheating. Alafu kuna side chick pale. Side chick. Umekaa hapo unataka kupenda bwana ya mtu. Watu unajua wameng'ang'ana wametengeneza maisha. Ukiangalia tu mama na bwana yake maybe walitoka from nowhere, wamefika nowhere juu side chick amekuja apeleke bwana somewhere.
Nyinyi mlitoka nowhere, mkafika nowhere, alafu mtu wako akachukuliwa akapelekwa Dubai.
Hey, man jamani. Hey. Ati baby nakuvumilia kwa shida, akishamalizana shida kwa raha.
Bora.
Anaonanga you are not his type.
Ati babe tuanze tu chini. Mkifika juu wanakuachilia.
Mpaka unasema vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto inayochoma imani yangu.
Ni mengi sana.
E Bwana naomba unisaidie.
Ewe Bana naomba unisaidie.
Ebebebe. Hey, married men jamani, tulieni kwa ndoa.
Wachana na kina ndoa.
Alafu najua nowadays me I don't, sometimes I don't blame side chicks. Kama kuna watu wanakuanga wamevaa vizuri, wananukia perfume. Married men, they smell good.
Hata side chick wana smellingi vizuri.
Don't ask me nilijua wapi.
Hata mimi usiniulize.
Married men wamefuliwa na mabibi zao, they smell good, wamepaka cologne. Yaani unamwaga hivi una feel, hey, jamani.
Na hakuna kitu tamu kama makosa.
Makosa ya
Makosa inakuanga tamu always. Haya, we nikuulize, si watu wamesema kwa Bible sikule nguruwe? Nguruwe ni tamu si tamu?
Yesu alikemea mapepo ikakuja hapo. Ndio maana iko na sukari mingi. Unajua
Sasa nakwambia makosa inakuanga tamu.
mapepo sinakuanga town. Ndio maana mnaendanga wine and spirits. Kuna spirit hapo lakini ni
Mapepo na divai.
mapepo na device mnaendanga kukunywa. Side chick can live achaneni na marriage za wenyewe jamani.
Ya, kila mtu aachane na ndoa ya wenyewe, lakini kama mtu ako na nguvu ya kusponsor ndoa ingine, tunakuacha tu.
Na kama Tunakuacha King Solomon in the house. Na if you want to have a side chick, just involve your wife.
Mwambie ni aje mama, nataka kuwa solo.
Ndakuwasolea nimekuletea msaidizi.
Unaonaje ako fiti?
Unaona aje?
Na wewe bibi unamkubali, mwambie geuka nione kama bwanangu. Wewe enda.
Now let me tell you guys, mimi mwenye, if you cheat me, I cheat you, I double cheat. Mimi na sitalea ujinga ati jua nonsense. Unaendea huku finally. Mimi naenda ndaambo leo kijana ya mtu. Father I know you are watching me. Before to your marry, think twice. Hapa kijana yangu atakonda. Hey.
Mwalimu.
Anani cheat. In fact nikisikia tu rumors, naanza kumpigia hesabu ya ofisi yake. Mimi nang'ang'ana boss wake kwa ofisi ndio yote amerealize amecheat akikuja kwa nyumba. Naita boss wake alafu namwambia baby, what can I do? What can we do for this young man? Tena mimi ndio natumika kukuvuta job. Na sasa hiyo na hii akili yangu ya CBC yake. Mimi siwezi ng'ang'ana na relationship nikuje uniondokee, uniendee huku finally.
Hapana, hakuna cha.
Finally, ati ladies they don't cheat.
Hapana, una heal.
Mimi hii hakuna cha kuheal kababa, uniendee huku huku finally.
Unatulia, una heal.
Mimi hakuna siku nitasamea cheating. You cheat, I cheat back.
Uzuri shamba ni yako.
You cheat, I cheat back.
Shamba ni yako.
Na unajua wakulima wengi wakilima shamba inatoanga mazao.
Shamba ni yako.
Jumborea zinakuja tofauti tofauti.
Oh, wewe ni mbolea una test.
Mimi unalima na unalima na hakuna cha rahisi.
Sasa ubaya ni yakuwe pia mbolea yake hakuwa anaweka.
Kama kuwa naweka tunajaribu tu kwingine.
Ni ule wa sure bet.
Sasa hii advice ladies, ukiona na cheat, wewe piganga tu luku. Unajua nimekuja kurealize married men hawapendangi kama bibi yao wakuwe very smart, wanafikiri wataibiwa.
Wacha nikwambie pia. Sometimes pia mabibi mtu anaoleka anadhani ati amefika. Ati usitete kidogo, acha mimi niwatetee.
Sikufika. Okay, sema.
Mimi ndo nawatetea, si mimi najua.
Wewe unaoleka ati sasa je umefika sasa ati ulikuwa unataka kumpata, unaanza kujiachilia.
Yeah.
Unaanza kuvaa ngunia. Nani anatembea na ngunia?
Na tukivaa vizuri tusilei tena unasema, "Oh, you are not a wife material." Nafaa ukae hapo.
Pana umevaa vizuri ukaambiwa hivyo.
Nilivaa I don't touch nikaambiwa hivyo. Mimi I just tell people, my friend.
Kwa kina ndoa ni karibu sana.
Hey, mimi sasa kujua wakina ndoa ni karibu.
Watu we.
Mimi once hivi nimekaa hivi. Ah, mimi naye mapenzi hizi nisumbua. Uzuri niko na mentor wangu Kenya. Before we continue, guys, remember Modern Furniture Pacific, you have the best furnitures in Kenya. Ukitaka kitanda, ukitaka kiti, anything yenye inahusika na furniture, tutembelee pale Modern Furniture Pacific, tutakupatia kiti ama kitanda ya quality poa. Otherwise, my people, welcome to Modern Furniture Pacific. Mentor wangu ni ule mmoja.
Ah.
Achezangi na wanaume. Mentor wangu ni ule mmoja.
Ne, kidogo tu.
Ai, mimi tunaenda tu hivi njia ya kote. Siwezi taka mchezo na men. Hey! Men, hey.
Wewe endelea kuwa na mentor.
Umeona Stevo Simple Boy yule crush wake mwenye kujanga akasema amemcrushia.
Na huu unajua sasa amefanya niamini dreams come true.
Dreams come through. Wewe vile umechora Mercedes isha come through ama bado?
Si bado ni mapema, hata wa Steve amekawia.
Hata Mercedes tuwezi paka ngemi. Unaona?
Kumbe comment inaweza kuja ilete ndoa. Na nasikia pia ako na nini?
Akona?
Nini kama mazao ya nini alishindwa kuruka.
Ah, si unajua yeye anagongewanga.
Akai.
So huyo bibi yake alipiganga video kitambo pale nyuma akisema hii ni crush. Hey, crush amekuja alisema anapenda Stevo Simple Boy. In fact akasema Stevo Simple Boy is the most handsome man in Kenya.
I know you know beauty lies on the eyes of the beholder.
Chana tuko. Ai, hiyo ni Kiingereza umesema.
Hiyo ikisemwa na Kiswahili hiyo lazima tupige simu Tanzania.
Mimi hadi nikashindwa crush ya Steve Simple Boy.
Kiswahili ni ngumu.
Hujaona swing? Wewe haujaona OG?
Oji amedo?
Sinasema namwambia handsome, hujaona Willy Paul.
Oh, ni handsome.
Eh.
Oh.
Hujaona eh.
Hata Steve, nimekuambia urembo ya mtu
Inalai, inalala kwa.
inadanganya kwa macho ya mwenye anaiona.
Oh.
Na unajua tena love is blind.
Amen.
Anaweza kuwa mtu haoni.
Haki ya kuona.
Aliguza.
Akatouch. Na akafika hapo kwa boma. Na vile alifika akakuwa mke, by the way.
Hebu ni imagine ati mtu anashika Steve uso.
Alikuwa mke na vile aliingia akasema manager must go.
Ah.
Si hadi ana manage brand.
Oh, sasa hiyo ni manager.
Sasa ana manage na wife. Unajua Stevo Simple Boy alisikia vile Bien ana manage na wife akaona pia kama success inatoka kwa mke, wacha manager awende.
Oh, akadhani pia hivyo ndo itakuwa. Wacha I went ni bring.
Machebe akawende.
Ah, uzuri sasa unajua manager mwenye ni wife hata si lazima hata umulipe. Yeye anakulipishia ma gigs na huko nje na bado anakulipa. Ana?
Ishia watoto ya.
Yeah.
So Stevo Simple Boy, congratulations, dreams are valid. Ama dreams come through.
Yeah. Kila mtu we, hata wewe mwenye una comment hapo kwa nini yangu ati I'm your crush, endelea tu hivyo hivyo.
Endelea tu hivyo, itajipa.
Ipo siku nitakuja nikupige kofi.
King of Nyash.
Ah.
King of Nyash, Jamal Rohosafi. Yaani ladies, yaani wanawake hata muone mtu anaitwa Rohosafi, nyinyi mnamwacha tu.
Oh, ni roho safi. Hapana, unaweza pata roho safi ndio walimwacha.
Na Rohosafi nakuambia wasichana wake wanakuanga na nyash. Hey!
Yaani kama huyu anaachwa anakuhurumia.
Hey, akigeuka hivi zinatingika kama trakta yenye inashukisha mawe. Unaonanga zile za kujenga barabara.
Wabule wabule.
Inaachilia mawe lakini bado inagonga gonga ya pub. Ai, Jimal.
Ai, ai, na akawachwa.
Jimal nakwambia, na relationship ya Jimal imekuanga fupi kama management ya Stevo Simple Boy.
Na nakwambia wakina ndoa. Wakina ndoa ni hapa. Inakuanga tu around.
Even me, yani inanifanya nacheka tu cause hata sijui kwanza nimefikiria aje ku accept kwenda kuolewa. Sometimes you know this social media can lie. Ukimwona tu Instagram, ukimwona kwa mtandao, ukimwona okay, unasema let me try. But hiyo kutry mama, siwadanganya, hata hiyo one week mimi nilikuwa nishamuona ni mwongo. I can't die now. I'm still young to die. He's a wicked.
Hey, Jimal.
Ni mahali unaweza enda na urudi.
Jimal, na unajua sasa tena anajua anamtafutia mwingine mwenye amebeba.
Saa hii sasa anapimanisha.
Hai!
Hii hapana.
Mimi nakwambia Jimal sasa ati demo Facebook apita hapo mbele anaona aka nikajonde.
Oh, huu ni Swings.
Jimal nakwambia kama amzoe waraka wa amani uliofanya Wayahudi washindwe kukula na kunywa.
Huyu hahitaji pilo.
Yaani amewachwa na huyo. We?
Si ameachwa, amemuacha. Sasa nahurumia we watu wengine.
Wameachana. Na nilikwambia tu Jimal. Nilikuja nikasema hapa mwambieni Jimal my best friend. Nyash doesn't keep a man.
Of course.
Akatuona kama nimechizi. Jimal Rosafi na bado.
Aliona ni wivu. Na hiyo msemo inatoka kwa watu wana nyashi. Na like nasema like nyash wanga yeki mwanaume. Sasa yeye akasema ni wivu tuko nayo.
Yes.
Saa hii sisi na yeye nani mjinga?
Mkosema. Tofauti yako tuna Jimal ni yako na kakitu ya kuhold nini?
Hata mimi niko na kitu ya kujihold.
Token. Jimal Rosafi, I owned you my friend. I told you, yani nikakuja inbox nakwambia hakunanga shosha yako na makalio yote naangalia shida. Ukaniona mimi nikachiza. Saa hii baba.
Saa hii
Saa uko single?
hapana.
Hapana, nimempata wangu. Unajua saa hii Kenya mtu mwenye anaweza handle maybe tu ni Vera Sidika.
Sa hiyo ndio iko na excess.
Jumali alitoka kulikuwa sehemu kama ya Vera Sidika.
Sasa kama ile ilikuwa almost the same, sasa anafaa hiyo ndo ya mwisho. Hapo ndo last. Akiachana na hiyo, itabidi sasa ajitafutie, ajitengenezee yake.
Huenda Jimali anazunguka na watu wa huku kumbe demo wa Facebook ndio type yake. Yaani by mimi sijasema kitu Jimali.
People living with this.
People living. Yaani hiyo jokes nakwambia.
Lakini yao wasi walipigana.
Hata wanasemanga tukiwa wadogo walikuwa wanasema usichekee mtu mwenye ni kilema ama ni bubu. Yaani mtu mwenye ako na kitu yoyote ni vibaya.
Mwenye ako na shida tu fulani ni vibaya.
Ushaambiwa ukimchekea utazaa mtu kama huyo.
Kumbe sisi wenye tuko sawa ndo tulikuwa tunakatazwa kuwachekelea, lakini wakiwa wawili wanaweza chekeleana.
Kuwachekea. Wanacheka. Mimi hata nilishindwa kucomment hapo juu. Nilitaka kwenda kucomment kitu niliandika hapo guys, si muone tu nyinyi wenyewe mnataka watu wasiende mbinguni. Imagine mwingine. Mmoja akaambia mwingine ati wewe unaona future yako
Ati mimi unajua wewe huoni future yako lakini mimi naiona. Yeye akaambiwa afanye challenge ya one leg.
Julio, Julio, Julio.
Mazee na kucheki.
Man, unajua niko na swali yako, man. I've always wanted to ask you.
Ehe. Ehe.
Unajiona wapi after 5 years, man? I just wanted to ask you, man.
Sasa wewe na hata tukikimbizana, kwanza wewe unaweza nipiga teke na miguu mbili.
Okay, Julio, si mambo na matusi sasa.
Ehe.
Julio, si mambo na matusi.
Ehe.
Lakini Julio,
Sasa we kwanza nikuulize, ile ngoma ya One Lege unaionaje? One Lege, One Lege.
Okay, hakuna shida Julio, hakuna shida.
Ehe. Eh.
So nikuulize Julio.
Eh.
Nasikianga wakisema unaonanga mbali sana. What does that?
Mimi naona faa.
Unaona far?
Eh, wewe unaweza stand on business.
Stand on business.
Eh.
Okay, Julio, I think it has now time to become personal.
Eh.
Na nafeel nitajitoa hapa.
Ah, sijitoe. Mimi unajua hata sikuoni, unaweza enda tu.
Nijitoe?
Jitoe.
Nijitoe, Julio?
Kimbia na miguu mbili.
Okay, sawa. Okay. Julio, hakuna shida. Before niende Julio, I wanted to tell you something.
Eh? Eh.
I wanted to tell you, I can see your future, but you can't see it.
Eh. Eh.
I can see your future, but kaa huko.
Kupiga teke.
Umenibo.
Kwenda kabisa. Kwenda huko.
Mimi akisai kuguzia mengi guys, mtaona hiyo mimi nilisema hapo singi mimi kwenda mbinguni.
Hata mimi mambo kama hiyo ya kuambia ati oh mtu ati hatuwezi handshake, mimi mambo ya kuambia mtu hivyo unafaa uchukulie kwanza ukuwe serious.
Ati wewe unaweza nipige teke. Na unajua sisi hatuingilii.
Ati oh ati tufanye ngumi mbwegze. Imagine alimwambia
Alimwambia.
tupige ngumi mbwegze.
Jamani. Sisi mambo yao
Mimi hiyo nilinaona na nikasema kama mumeniita, niliona mtu amenitaka nikasema hapana.
usijaribu.
Mimi sitaki ati mwanza kusema
Kwenda mbinguni hatuna license.
hakuna connection ati nani ati Karangu ataniita. Juu mimi ni rafiki yake.
Utajipeleka mwenyewe.
We utaenda na makosa zako.
Stupid boy, kelele za nini hazipaswi choo. Stupid boy amesema kwanza ni mgonjwa ako na shida sijui ya paranoia, pressure, kudanganywa na fake promises kama za waheshimiwa.
Hiyo ni nini? Ai. Zilifanya agonjeke hizo vitu.
Paranoia ni ugonjwa gani?
Na hadi akaenda rehab ndo aache pombe.
Panomia ama sijui paranoia?
Kumbe alikuwa awache ya kujinunulia.
Alisema kitu aligeni kwa rehab tu ni kunona.
Rehab unaweza toka na disease nyingi.
Disease.
Disease. Mi saa hizi niko na ugonjwa inajiita paranoia.
Okay.
Na bado niko na ugonjwa inajiita depression, being alone. Na bado niko na ugonjwa inajiita kuona ni kama nilitumika vibaya. Na bado niko na Niko na hasira za kupatiwa fake promises.
Lakini na kunaona alinona. Kwani unakuanga huko ni?
Alisema alafu akakuja akasema yeye ametoka rehab lakini anaweza ambia youths msikunywe, msiache kulewa.
By the way, niliona akituambia tusiache kulewa juu hata Mama Pima ako na familia na inamtegemea, na asipouza hiyo pombe
Inamtegemea. Hata bora school fees.
watoto wake watakufa njaa.
Na si.
Na ina make sense ukiangalia na ango yake.
Aha. Ukiangalia yango yake.
Ango ya unajua jina pia. Ango ya stupid boy yeye anamaanisha hivyo.
Yes, ukiangalia na ango yake.
Yeah.
Kuna mwingine alisema anawacha pombe lakini anawacha kwa kaunta.
Ah? Oh, aliacha kwa counter.
Eh. Lakini ako na message, sivyo? Yeye ako na message kwa sababu hiyo ni business ya mtu. Pia akiwacha, eh.
Ni busy ya mtu. So lakini hata kama unakunywa, kunywa na mpangilio. Si ati kila saa tu, hata ukitaka tu kuoga uso lazima ukuwe umelewa ndo uoge uso. Yaani hakuna kitu unafanya ukiwa sober, hauwezi manage kufanya kitu ukiwa sober, wacha hizo. Ni vizuri watu, mimi siwezi ambia mtu asikunywe, lakini usikunywe tu poa. Ukiona hii unakunywa kila saa uko mlevi, it makes sense.
Kukunywa si mbaya, hata mzee alichange water into wine, hakukuwa jaba.
Mungu, Yesu hakuwa mjinga.
Yes.
Angetaka watu wasikunywe pombe angetengeneza uji. Hiyo maji ikuwe uji, watu wapige kila mtu vikombe mbili washibe. Lakini aliona kawaini nikapoa. Wacha tuache hiyo ujinga ya kwanza kufikiria sisi ni wokovu sana, kwanza tupige tukue hai. That's why tukidedi tutaenda hai mbinguni.
Umeona Geoffrey wa Germany
Haya.
amesema mbona mama yake time watu alikuwa anataka kutafuta wazungu, reka yake alikuwa alitafuta Mkisii.
Lakini nilisikia kihesabu nani? Nani ni rika ya mamangu?
Lady Jacqueline.
Na akona mzungu mama yangu. Ulikuwa unafanya nini wengine wakienda kutafuta passport?
Imagine.
Sasa hii ningekuwa mtoto wa Germany.
Sometimes tuambiane ukweli, au wazazi wetu, because Lady Jacqueline ni rika ya mama yangu. Yeye alitafuta mzungu mpaka akatafuta citizen ya UK. Babangu ni rika ya Rafael Muri. Babangu I think wanatosana na Diana Ross ama ni mtu mgani mzee hapa? Tupa tupa. Yeye aling'ang'ana mpaka akapita. Lakini babangu wao walikuwa wapi? Mimi ndio nakuja kuhangaika. Lakini mimi sometimes najiuliza hiyo maswali. Sasa hii ona sisi ndio tunang'ang'ana hapa. Wao wakaenda kutafuta mapenzi huko Kisii. Mamangu yani aliona huko Kisii ndiye anakimbia. Mapenzi mpaka akaenda huko pali hata pikipiki kupanda mlima ni ngumu.
Lakini sasa kwao ni na huku Nyanjera na huku chini.
Mama yake alienda kwa Mkisii. Ndio umesema the eyes of beholders iko sijui kwa hand of believer. Umesema
Thank you so much. Hiyo yako iko sawa, tumie hiyo.
sasa Geoffrey, wewe juu mama yake alifika kutafuta mzungu, make sure umetoka Germany umetuletea mzungu. Unajua watu wakienda majuu lazima English ikuwe mzuri, isikuwe kama ya Cindy.
What is your age?
Thank you.
How much is your age?
Huh? How much is my age?
What is your age? Your age. How was you born? When was you born? When?
I love your English, Cindy.
My English is pure.
I love your English. Come on. What she say, bro?
Kai.
Yaani Cindy ametuangusha kwa wazungu wazima.
Kuna tofauti ya kizungu na kizungumkuti.
Ehe.
Ya Cindy. Ni mkuti.
Anasema aje?
How much is your old?
How much?
How much old are you?
Yaani si na huyo jamaa alikuwa mahali hey.
Yaki angeongea kizungu mzuri angepata huyo.
Alafu hiyo pastor wetu wa Nigeria alikuwa pale.
Hai.
Yaani ni vigumu kutetea Wakenya jamani. Sasa Cindy anafanya wanaamini sasa sisi wote ni madoa.
Yaani mtu ako mahali kwenye kuna bishop na mzungu, yani ako mbinguni na kizungu ya hell.
Imagine at how much is your year?
How much is your year? How much is your age?
Cindy, how many times are you wanting to aibisha us?
Alikuwa ananunua miaka ama ananunuanga miaka.
Ni kama ananunua miaka. Next round guys, in case una meet na watu wa majuu na wewe ni Mkenya, try your best to uongeleshe tu vizuri, usituangushe kama Wakenya.
Wakenya, sasa hiyo video ifichwe.
Nchi yetu jirani.
Wasione. Oh, Jehova.
Lakini uzuri tunaweza sema Cindy si Mkenya.
Si Mkenya ni
Cindy 2 weeks alafu hiyo kitu inasahaulika. For now Cindy si Mkenya kama Watanganyika washaona.
inasaulika. Haya, Cindy ni Mtanganyika.
Yeye ni Mtanganyika, alikuja, ni wa kukuja.
Uliona nani? Uliona Mulamwah alienda kutembelea Papa OG, Papa Jones.
Ah, Papa Jones, Papa Jones by then nilimuona ati ana
You know Papa Jones was my first crush. Na unajua first crush will remain crush.
yako imekawia. Unaona ya Steve venye ilifika haraka.
Papa Jones hadi nikakufuata Kakamega.
Kamfuata.
You didn't give me chance, Papa Jones. Sasa ningekuwa kwa mansion.
Oh. Mungekuwa mbali, mungekuwa unaishi kwa mall.
Sasa kwa mall. Sasa mimi nimekaa karibu na highway, yeye amekaa bypass pale kwa mall. Tunacheka na watoto. Hey, Papa Jones.
Ah, na watoto sasa, unajua sasa tena sasa watoto hao wake. Sasa imagine mkiwa nyinyi wote wawili.
Tuwezi sema tutakuja na kina Nurukanga, lakini Papa Jones ungenipea chance. Oh my God, ulikuwa my future.
Yaani hadi ako na bike ya kuzunguka kwa mall yake.
Kamoli yake.
Anaenda kitchen.
Magari zimejaa pale nje.
Anaenda kitchen na kanduthi. Bedroom hivyo na kataxi. Kwa nyumba tu.
Ndio maana siku hizi Papa Jones yeye upiga ngoma yake ametulia, hata tujuange ametoa ngoma ni ukitaka enda YouTube watch, ukitaka ukae.
By then shauri yako.
Yeye ana time ya kuja kwambia, you know guys, watch my video. Hey, Papa Jones is very rich.
Huyo sasa ndo unasikianga I was building my future.
I was building my future. Na ako na watoto mali safi.
Alishatengeneza kumbe.
Mwalimu alienda huko na kuambia sema kwa mall. Closet ya Khaligraph peke yake. Unaona ya viatu? Ni kama hiyo bedsitter yako.
Bed sitter yangu haya inaisha iona.
Yes.
Yeah. Ya nguo sasa ni two bedroom.
Ya nguo ni two bedroom, ni nyumba ya mbote yote sasa.
Yote na ya kofia.
Ukuja ongeza na yangu. Kofia peke yake.
Sasa we kofia ziko na room yake.
Yaani unajua Khaligraph akisota anaweza anzisha boutique.
Kwake tu.
Kwa hiyo mall tu.
Sasa shida size yake atauzia watu wangapi nguo zake?
Meja.
Ah, meja itakuwa tight, tumbo cut.
Tunaweza tafuta tu watu watauzia, anaweza slim.
Hatuwezi tunaweza zishikanga venye mtu ushika mkundo.
Hey.
Unashikia hapa hivi ria.
Khaligraph Jones, niko na shop ya duka, ukuje ati shop ya duka, shop ya viatu. Ukuje unisupport, ukuje chukua hata viatu mbili ongeza kwa store.
Aongezee kwa hiyo nini yake.
Na Papa Jones ni msafi jamani, Jehova Nisi, Jehova Jireh.
Hiyo sha. Of course.
Yeye ukanyaga wapi ama utembeanga juu ya maji?
Anatembea akienda wapi? Wewe uko kwa mall, unataka kwenda wapi kwingine?
Oh, juu supermarket anaweza piga tu, anaweza ingia tu third floor.
Anaweza weka huko upstairs.
We, congratulations Papa Jones.
Papa Jones mazi wanga mtu mkuu.
You are still my ukipewa chance yes kataa.
Jaribu.
Me, I still love Papa Jones.
Haina shida, hata mafans wake wanampenda.
Sini kama vitu tanelea paf paf na sherehe. Alisema kuna time anapenda kienyeji.
Hiyo ni ngoma yake unaimba.
Alisema anapenda kienyeji, mwenye anaanza paka makeup at least ya school stone face. Si nimeanza kupaka makeup Papa Jones.
Shida tena kuna shida ingine ni hiyo ukiguzia makeup, kuna shida ingine iko. Mtu anapaka makeup kwa uso anakuwa muhindi, lakini mikono ziko Kisii. Yaani hadi akijishika hivi unadhani anateswa, kuna mtu anamunyonga.
Wewe tu makeup we got you.
Haina shida, makeup ni poa ukipaka, lakini paka yenye iko almost.
Hey! Makeup yes.
Sasa surely mikono iko Kisii na sura iko India.
Makeup tunang'ang'ana naye. Natural tumeachia mumea.
Hadi ukimsalimia unamwambia sio wewe, nasalimia huyu mweupe. Anakwambia ni mimi bado.
Have you seen Chiki Choke?
Choke? Ah, Choke jingi.
Hey, Choke jamani. Choke jamani.
Ah, Choke ni bazu.
Hey, Choke jamani. Ita yani umesema tu relax. Kidogo unakaa Diamond na Platinum na BN.
Choke anakonga kila mtu. Uzuri wake.
Kidogo kwanza mtu ameimitate kanibamba ni MURISIA.
Ah, nani Geoffrey more serious.
Ameenda kwa Geoffrey Mosiria na karekodi vile yeye ushikanga watu na anambia cameraman, rekodi hii.
Rekodi unachukua hii.
Hii itago viral. Hii unachukua.
Ah, hii part ndo itaenda.
Hii ndio part government itaona itanishika mkono. Rekodi hii.
Usitoroke. Don't run. Kwa majina naitwa Chief Geoffrey Mosiria, katibu mkuu, chukua hiyo. Katibu mkuu wa mazingira, na leo hii I found a young boy. Kijana ambaye mbona unatumia hii?
Ni yangu ya ndege kufly.
Mbona wacha nitakutoa kwa street.
Ini ya kufly, ini ya kufly.
Wacha nitakutoa, chukua hiyo. Nitakutoa kwa street. So guys, I'm here nijenge vijana. I've seen boys looting things in Nairobi na Sakaja Has given me a job.
Mi si mwizi, Mkubwa, ona hii.
Wewe ni nini? Sasa, ujaiba umefanya nini?
Sijaiba. Sijaiba, mi nilikuwa naweka place mzuri.
So guys, ni nini hii umefanya hapa?
Hiyo ni yangu, hizi ni yangu.
Hizi ni nini? So guys, utaenda utuonyeshe kwa hiyo. Utaenda unionyeshe mahali unawekanga hizi vitu. Umetumwa na nani? Huyu ni kamera, kuja close, kuja close.
Gai, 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 mana si ndevu ni kwa.
Huyu ni mtoto, hata si mtoto, ako na ndevu analia. Wacha mchezo. Tatuonyesha mahali unatoa hizi mzigo.
Gai,
Unaitwa nani?
mimi, mimi,
Eh? Ita trend, ita trend.
mimi,
Ndio ileta kamera karibu. Unaitwa nani?
mimi, mimi, mimi naitwa, unaitwa nani?
Eh. Eh.
Nitaimba.
Majina naitwa Chief Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa Nairobi, na leo hii nimepata hii kijana inaiba.
Uko smart uncle, ai kazi. Uko kazi.
Tatuonyesha mahali mzigo. Record, record. Tatuonyesha mahali unatoa mzigo na hii glue. Iko wapi? Si ndio hii?
Ni hapa. Cheki bro. Bro. Tumepatikana manu. Tusitoroke. Tusitoroke mani.
Hey, choke jingi bwana.
Chokeni mno. Mulimuona akiwa nani?
Akiwa?
Ka swimming pool.
Nilimuona. Nilimuona akiwa Kasumi na akafanya exactly.
Na exactly venye inafaa.
Hey, Choke, congratulations, we got you, our brother.
Mazee wewe ni mnoma. Otherwise,
Otherwise, the week has been good. Muendelee kututaka kwa umbea. Wa make sure wamesubscribe. Tulisema after kila umbea tunaongeza 1K subscribers ama 2K subscribers.
1K every week 1000 kuendelea.
Yeah, tuendelee ku grow hii channel. Keep on watching, keep on subscribing and tuambie nini ingine?
Ah, wewe waambie tu. Mele kailetu ka. Mele.
Eh?
Mele.
Kairetu.
Keletu.
Kairetu najua ni mrembo.
Keletu.
Nimezoea zoea hiyo watu wa tangu niende Ngemi. Tangu nione Range Rover kwa watu wa mlima. Roho yangu siku hizi inawapenda. Isipokuwa tu Probox ya Mbote.
Hiyo iko sangi.
Lakini mimi napenda watu wa mlima. Alafu nikakuja nikaona Ndengwa ako very romantic. Nilikuwa najuanga watu wa mlima wako very romantic kwa business, lakini they have convinced me in love their Si ndio?
Huyu sasa amefanya mwanza kutupenda. Ah, utapatana na mimi kichwa ngumu.
Lakini
Good morning ni coffee. Tia amuka upike chai.
Jehovah. Pia mnakuanga hivyo.
Sio wao, mimi.
Okay.
Usiwaingize kwa mimi.
Guys, this is the end of the show. We love you so much and may God bless you. See you next time.